Pale wale wakina Firauni wako tisa, wako tisa, na tatizo lake unakatazwa kupiga picha.
Tisa.
Ukifika tu pale, ile picha yenyewe, yani ile simu yenyewe inajizima.
Naam. Naam.
Unaona? Huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tukawa tumeangalia pale kiasi ambacho tulikuwa tunawauliza wale jamaa, eh bana, kati ya hawa Firauni gani yule alikuwa mkorofi, yule alisema yeye Mungu?
Naam.
Asema ni huyu, yupo ambaye anayeashiriwa, lakini wapo. Sasa unavyoona wale wanaofanya wale, kuna wakati unajua hivi hizi kamera CCTV si zimetengenezwa na watu, lakini kuna watu vile vile wanajua namna ya kuzifanyia cheating. Sawa. Sasa kuna wakati watu wanapiga picha. Ni kweli dadangu kutoka Mikanjuni tumefika hapo pahala.
Na Firauni yupo.
Na wapo tisa, wapo tisa wamelazwa pale.
Tisa.
Mwenyezi Mungu anaonyesha, kwa sababu siku zote ukiwajeuri kwa watu, ukawajeuri kwa Mungu, Mungu atakudhalilisha, kwa sababu madaraka huwa yanamfanya mtu anakuwa jeuri sana, lakini anafika, ipo siku Mungu anamdhalilisha.
Shukran sana.
Tumuombe Mungu salama. Wallahu a'lam.
Amina. Naam. Naam, napokea simu nyingine.